Rajveer Thethy na bingwa wa zamani wa mbio za magari Ian Duncan walishamiri katika raundi ya pili ya mbio za kitaifa za Autocross weekend iliyopita. Mashindano haya yalivutia madereva 40 yaliyoandaliwa katika kituo cha Twisty 2 kilichopo kaunti ya Kiambu. Mwanaspoti wetu Tony Kwalanda anatueleza umuhimu wa shindano hili.
Madereva wa humu nchini wanaojitayarisha kwa mashindano ya mbio za magari ya WRC Safari Rally walinoa makali yao kwenye raundi ya pili ya mashindano ya kitaifa ya Autocross weekend iliyopita. Rajveer Thethy wa timu ya Thai Racing alinyakua taji mbili kwenye vitengo vya 4-wheel drive turbo na 2-wheel drive turbo.
We decided to go for the youth. So we identified youth, about 4. We're looking at 4 to 6, and we started walking the journey with them.
Taji la 4-wheel drive non-turbo lilimwendea Abid Ganatra, huku Altaf Ganatra akiwika kwenye shindano la wazoefu la 2-wheel drive non-turbo.
What you saw today is the future of motorsport as we know it in Kenya. This is what we saw. You're seeing guys who are as young as 8.
Neil Gohil alishamiri katika shindano la Open, huku Shabazz Anwar akitoa ushindi katika kitengo cha quad bike.
Shell took another different approach to sponsoring individuals. They went to now groom the youngsters. All right. So if you look at the sponsorships that they've given all individual youngsters here for the last 4 years, there are many, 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 many.
Taji la Cadet Junior Buggy lilinyakuliwa na Cheche Ababu, huku Sean Njumbi na Alan Bengi waking'ara kwenye vitengo vya Alpha na Beta. Dereva mkongwe Ian Duncan pia alimaliza wa kwanza katika shindano la two-wheel drive stock buggy. Mbio hizi ziliandaliwa na 254 Motor Sports Club katika kituo cha Twisty 2 kilichopo kaunti ya Kiambu. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.